Assalamu alaikum, hi love leo nimeletea recipe nzuri sana ya nyama. Hii recipe ni tamu, ukipenda like, share na pia comment. Kwenye pani yako weka olive oil ama mafuta tu yoyote ya kawaida, weka spring onion ama kitunguu chote, kipike dakika 2, weka nyama yako uliochemsha kama hiyo yangu. Hakikisha nyama yako imeiva vizuri sana na huo umeichemsha na kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Changanya changanya hapo, alafu weka pilipili hoho ya kijani na pilipili hoho bado ya nyekundu ya. Kama una ya yellow unaweza kuweka pia. Alafu ya kitunguu saumu na tangawizi mbichi bado, alafu weka soya sauce, weka vinegar. Kama hauna vinegar unaweza tu kuweka ndimu, alafu pia unaweka na paprika. Sawa, finika kidogo, alafu weka curry powder, weka na tomato paste, alafu nyunyizia na ile supu ambayo ilikuwa imebakia. Usiweke supu nyingi sana. Kama ni mchuzi wa shemela ama ni wa baby ama yani ni mchuzi unataka mchuzi wa ugali, make sure hautii maji mingi ama hauweki maji mingi. Koroga koroga, alafu weka pilipili manga mwisho mwisho, usiweke mapema. Kuweka mwisho mwisho inakuwa vizuri sana. Yani kama utapika hii recipe nilivyosema hapa, basi utaenjoy. Weka na habanero pia kama unapenda kuwashwa kama sisi. Habanero inaleta harufu nzuri sana kwa chakula. Make sure unaweka mwisho mwisho. Na leo shemegi shemela shemegi yenu ameamua kunijoin na nasema hauwezi kuonja peke yako. Love is, I hope umeipenda hii video, like and share.